Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayenijalia uzima mpaka siku ya leo nimesimama tena katika bunge lako tukufu. Lakini niwashukuru sana Wanankansi Kaskazini kwa kuendelea kuniamini na kunipa ushirikiano katika kipindi kigumu ninachokipitia hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza na swala la mradi wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri, kabla sijazungumza jambo hilo, na mimi nikupongeze kwa usubutu, namna ambavyo unawajibika kwenye wizara yako pamoja na naibu wako, mnafanya kazi nzuri, lakini kazi nzuri zitaonekana kwa vitendo. Tunatamani kuona maji, sio maneno. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua mchango wa serikali kwenye jimbo langu la Nkasi Kaskazini katika kupeleka maji, lakini pamoja na jitihada hizo za serikali bado kuna changamoto kubwa. Tunapozungumzia upatikanaji wa maji vijijini, Nkasi Kaskazini ni miongoni mwa majimbo yanayotoka au ambayo yako pembezoni na maeneo hayo, kata zote zinatoka vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetuletea kiasi cha fedha. Kata ya Kabwe kuna mradi wa maji wa bilioni 1.4. Kata ya Kilando bilioni 1.3. Kata ya Namanyere bilioni 1.7. Lakini ukiangalia miradi yote hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezi kutatua changamoto ya maji hata robo ya jimbo la Nkasi Kaskazini. Na ndio maana tunasema kwa kuwa Mungu ametujalia kuwa na mito, kuwa na maziwa na bahari, kwa nini tusitumie vyanzo hivyo ambazo ni vyanzo vya uhakika? Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna jambo linaniumiza, naamini na wewe Mheshimiwa Waziri linakuumiza. Wakati huu ndani ya bunge tunazungumza mafuriko. Wakati huu ndani ya bunge tunazungumza shida ya maji. Kuna shida gani? Mungu ametujalia mvua za kutosha. Lakini wakati huu ambao tunazungumzia mvua za kutosha zina athari zake. Lakini tunatumiaje sisi hiyo neema ambayo Mungu ametupa ya mvua nyingi kuweza kuvuna maji tukaepukana na hizi athari ambazo zipo leo? Mheshimiwa Naibu Spika, kutoka Kilando ambako ndiko chanzo cha Ziwa Tanganyika kwenye wilaya yangu ya Nkasi ni kilomita 64 kufika Namanyere. Leo tunazungumza habari ya maji miaka nenda rudi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vitu ambavyo hatuhitaji kutumia nguvu zaidi. Nimezungumzia kata tatu tu juu ya miradi inayoendelea hivi sasa. Ukiangalia kama haiwezi kumaliza changamoto hata robo, kwa nini tutumie hiyo miradi midogo midogo ambayo haiwezi kumaliza changamoto badala ya kuja na fedha ambazo tunaamini kwamba tukitumia chanzo cha Ziwa Tanganyika hatutazungumzia Nkasi peke yake wanufaika, tutazungumzia Sumbawanga DC, tutazungumzia Sumbawanga mjini, tutazungumzia Kalambo, tutazungumzia Katavi mkoa mzima, lakini itaunganisha na mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tunazungumzia mradi wa uhakika ambao serikali mkikaa mnaamini pamoja na kwamba utatumia gharama kubwa, lakini ni mradi ambao utakwenda kuwanufaisha wananchi wengi na habari ya maji itakuwa historia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto hiyo, lakini hata hizi fedha chache tunazopeleka usimamizi wake ukoje? Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba kuna mambo ya ajabu yanayofanyika kwenye miradi ya maji, lakini bado kuna changamoto ya watumishi. Yawezekana hata waliopo uwezo wao ni mdogo au waliopo ni wachache, hawawezi kuweza kutatua hizo changamoto za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, nashauri serikali, pamoja na kwamba uhaba upo wa kutosha, serikali ni moja, Wizara ya Utumishi, kama kweli maji ni kipaumbele, lazima itoe vibali vya kuajiri watu hawa, na watu hawa wapo, shida ni nini? Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda kumshauri tena Mheshimiwa Waziri, hata wale watumishi wachache wa kwenye Wizara ya Maji wanatakiwa kupewa training, kwa sababu bado yawezekana kuna maeneo ambayo si labda tuna bahati mbaya tunapotumia wale local fund wanafanya kazi nzuri, lakini wale pia basi wanahitaji angalau wapewe elimu ya kila wakati waweze kusaidia. Lakini kwa nini tutumie wale kama wapo waliomaliza wapo mitaani? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie katika swala la miradi hiyo ya maji. Pamoja na kupeleka fedha, ni vizuri tukawa na utaratibu wa umaliziaji wa miradi hiyo tunayoianzisha. Tunaanzisha miradi mbalimbali tunaiacha. Mimi naamini tunapopeleka fedha tunataka kuachivu nini? Tunataka kumaliza changamoto ya maji. Kama hilo ndio lengo, kwa nini hatufiki mwisho kwenye hiyo miradi ambayo tunaianzisha? Tusifikirie kuanzisha miradi mipya wakati hii tulionayo bado hatujaweza kufikia hitimisho na kufikia lengo ambalo tulikusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, Nitazungumzia kwa mfano ule mradi wa Namanyere. Toka mwaka jana wananchi hawapati maji. Tunaambiwa habari za pampu. Pampu ni shilingi ngapi, Mheshimiwa Waziri? Lakini mnapokuwa mnafanya upembuzi, si mnajua kwamba hapa kunahitajika pampu? Inakuwaje mnafika mwisho mmefanya kazi mpaka 70%, watu wanakaa miezi 7, miezi 8, mwaka mzima hawajapata maji kwa sababu ya pampu? Nini tunafanya, Mheshimiwa Naibu Spika? Natambua namna ambavyo unawajibika, lakini kuwajibika kama watendaji wako hawajibiki kama wewe, tutabaki kupiga story tu ambazo hazitatusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Nkasi Kaskazini tuna kata 17. Hakuna kata hata moja yenye uhakika ambao unasema tunapata maji. Mimi leo nitakupongeza kwa sababu ya usubutu, lakini tunapata shida sana kwenye wizara yako ya maji.